Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam arsala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala din kullihi walau kariha al-kafirun. Innal hamdalillah wa nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na rehema zake kutujalia mpaka sasa hivi, ikiwa bado tuko juu ya mgongo wa ardhi. Bahati nzuri tushaswali, kuwa na kutokuwa hiyo siri kwake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sisi tuliokuja kuswali hapa kumshukuru Allah. Hatukuja hapa kwamba sisi tuna imani sana au tunajua sana, bali ni rehema zake mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo vile vile na mimi namshukuru Allah kwa rehema zake na mapenzi yake kunipa taufiki kupenda na kuja kuswali hapa pamoja na nyinyi, na vile vile nakushukuruni kwamba Mwenyezi Mungu amekupeni taufiki kwamba nyinyi ni Waislamu na mlijua mimi baada ya kukwambieni nitaka kuzungumza maswali ya dini mkaniruhusu. Vile nashukuru sana, inshallah Mwenyezi Mungu tubariki tote tulipo hapa katika swala zetu hizi tunazoswali hapa. Kama kuna mapungufu ya aina yoyote, Allah utusamehe, utujalie nia zetu kama zilikuwa chafu ziwe safi, vile vile udhu wetu kama ulikuwa na hitilafu ujalie, utusamehe Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana sisi kwako hatuna jipya, hatuna nguvu. Shekhe ameniambia muda dakika 10, lakini nitakuombeni kidogo mnisamehe, maana dakika 10 kwa mimi huona kama nakusalimieni. Kwa hivyo itabidi tujalie radhi, msamehe, kwa maana tunajua kwamba huu msikiti ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na humu yeye mwenyewe ametaka yazungumzwe yale anayoyapenda yeye. Tusizungumze maswali ya biashara, labda mimi siuzi biashara. Mimi ni kushajihisha jamii ya Kiislamu, kwa maana hasa hotuba iliyozungumzwa hapa, kama una imani lazima utalia, kwa sababu katika jambo hili kama khatibu alivyozungumza linalochukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya yote yanatokea kwa sababu sisi ni Waislamu ambao tulirithi Uislamu, hatutaka kujielimisha tukajua kila mmoja lipi ambalo linamlazimu kama yeye Uislamu. Kwa sababu itakapokuwa sisi tunasema Uislamu lakini tunavyotenda ni tofauti na Uislamu, itakuwa sisi ni wazushi wa Uislamu, kwa sababu dini imekamilika. Sisi ni kufuata, yani kuangalia Mwenyezi Mungu ametoa amri gani na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoambiwa kwamba yeye ni kiigizo, sisi tumfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama hatutojielimisha, ina maana haya matatizo hayataondoka, bali yataendelea, kwa sababu mwenye kufanya uovu akatokea mtu akamsikia kama hivyo, mtu anamwambia akamsisitiza mwake mkewe, ina maana na wanaofuatia watakuwa na kuja hivyo hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu pale panapokuwa pana ukorofu, watu wakawa wanaamirisha ukorofu, basi yani Mwenyezi Mungu huwafutuka. Kama sisi watu wazima tunafanya maswali kama hayo, hatuna toba, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, na hiyo Qur'an yenyewe ndio inakuambia, mwenye kufarikisha watu si rahisi kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi kama hatuna radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kusema amali zetu zote marudu, kwa sababu tumeacha vigezo. Sisi imekuwa Uislamu wetu, mimi babu yangu alikuwa hivi, mimi baba yangu alikuwa hivi, mimi bibi yangu alikuwa hivi, mimi ndugu zangu wa Kiislamu, tuwe na hadhari sana sana sana, kwa sababu dini iliyokuwa ni nzito ni dini ya Kiislamu, lakini vile vile ni dini rahisi sana kwa yule mwenye kujaliwa. Ndio akasema yeye mwenyewe Allah, alomuongoza yeye hatokewa kumpotosha, na alomwacha yeye apotoke hakuna wa kumuongoza. Ina maana wewe Muislamu uwe na ithibati katika dini, usiwe na ithibati katika jamii, uwe na ithibati katika dini. Ndio hata Sheikh wetu atuambia hapa, fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Ina maana neema ya Mwenyezi Mungu tuizungumze sisi. Yule alofahamu amfahamishe mwenziwe, Ina maana mimi nikifahamu kimoja nikufahamisha wewe, ukikifahamu kimoja ukifahamisha mwenzio, yule mwingine ataona hivyo, basi nikifahamu kimoja tu, la, haiwezekani, nifahamu zaidi ya kimoja. Ina maana tukiwa tuna shahidishana katika maswali ya kusoma, kujielimisha na kuyatumia, ina maana sisi tutakuwa ni wenye kufanikiwa fi dunia wal akhirah. Lakini kama ndoa zetu za tushinda, je, hii swala tunaijua? Jawabu hatuijui. Ndio akasema kule, la aqla man la ilma wala dina man la ilma, hana akili alikuwa hana ilmu na hana dini alikuwa hana ilmu. Kwa sababu mtu mwenye dini baada ya kwamba kesha kuja mtu kumtaka mwanao, huko bado wakutana wenye skuli kwa kutakana, wakaleta habari, mkakubaliana, mkawaozesha, halafu nyinyi mkaenda kutia lenu hapa kati. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii balaa hii itatuingiza sote, na ndio maana utakuta sasa hivi Zanzibar hii imefika wakati mtu utasikia miaka 80 anamtafuta mtoto wa miaka 3 anamfanya lawiti, tena mtoto wa kiume mwanamume mwenziwe. Haya ni madhambi, hakuna jambo linalotuangamiza sisi, lakini haya ni madhambi. Ni kusema dhahiri, madhambi wanayafanya Waislamu.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun. Sisi kwa sababu sisi si Waislamu wa Allah, sisi ni Waislamu wa dunia, na kama tungelikuwa Waislamu wa Allah, ina maana tungemheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu hatumheshimu Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hawezi akaleta rehema zake. Uislamu ni dini ya mapenzi. Uislamu ni dini ya kuungamana watu. Pametokea tatizo tusuluhishane. Mtu ana njaa, mkirimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote alikuwa anamwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Halafu akasema vile vile yoyote alikuwa anaamini siku ya Kiyama kwamba atakufa hapa duniani halafu atafufuliwa atalipwa, basi vile vile amkirimu jirani wake. Sasa subhanallah, ya Rabbi tustiri, subhanallah. Ndugu zangu, haya ni maradhi, haya ni maradhi, na maradhi haya tulionayo haya yatakuwa madogo ikiwa ndio watu wanaishi kama hivi. Kufarikisha ndoa, mtu mwenye kumfarikisha mtu na mtu huyu si rahisi kubalika mali zake, hata ukimwona yuko vipi, kula analolifanya ni Mungu anamwapiza, kwa sababu ina maana swala hii, swala ikiwa utakuwa unakosa pointi na pointi unazikosa kwa sababu si Muislamu. Muislamu ni yule ambaye anaishi akiwa na yajua ambayo Mwenyezi Mungu amemlazimisha kuyafanya na ambayo amelazimishwa kuyawacha. Huyu ndio anakuwa Muislamu. Iliyobakia tena inayofuatia inatakiwa imani. Ndio Mwenyezi Mungu asema wattaqullaha haqqa tuqatihi fala tamutunna illa wa antum muslimun. Sasa ikiwa wewe utamgombanisha mtu na mkewe, utamgombanisha mtu na jirani yake, wewe utakuwa Muislamu hapo? Subhanallah, mbona tusi itakuwa wewe Muislamu unamkubali Muhammad kweli wewe? Hata si rahisi, si kweli, si kweli. Kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeambiwa ni kigezo, mimi na wewe tumfate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa yeye kwa sababu alikuwa mpotofu mjinga, hana imani ya dini, hajui dini, bali alikuwa na imani kwamba Mungu yuko. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa vipi? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hapa tumepakosa sisi. Ina maana tusome kwa jina la Mola ambaye ameumba ulimwengu, lakini vile vile ametuumba sisi kwa maji dhalili. Ikiwa utakumbuka maumbile yako, huwezi ukafanya jeuri kwa mtu yoyote, hata mtoto mdogo huwezi ukafanya jeuri. Lakini sisi tunafanya haya kwa maana asilimia kubwa hatutaki kusoma tukajua yule ambaye ameumba ulimwengu na ameumba ulimwengu kwa malengo gani, na sisi ametuleta duniani hapa kwa malengo. Hatutaki kusoma tukajua haya, na kwa sababu hatujui haya ndio kusema sisi tutaishi kila mmoja anajiona mimi ni mimi, sisi ni sisi. Ndio matokeo yake anawaozesha wanao kwa bahati ndugu, hata kama tumbali, lakini alafu inafika wakati kwa kasoro yote iliyowekwa katika familia ile anakata ana subhanallah. Yani ndugu zangu wa Kiislamu, mtu awe na hadhari sana, kwa sababu umpende unayempenda, iko siku mtafarikiana. Umchukie unayemchukia, iko siku mtaondoshwa pamoja. Tunafahamiana? Na anasema al-akhillau ba'dhum bi ba'd. Al-akhilla, wale wanaopendana wao kwa wao siku ya Kiyama, maadui wao kwa wao. Al-akhilla ba'dhum bi ba'd yaumul qiyamati, hii siku ya Kiyama watafarikiana, illa almuttaqina, ila waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa mtu mwanzo amekuja umemkubali, huna haki naye, huna haki naye, bali ukiona labda maisha yao duni, wewe una uwezo kule kwako, basi wasaidie, ni wajibu, kwa sababu Muislamu yote ndugu yake ni Muislamu.
Na kwa sababu hiyo na mimi ndio nakuwa napita kila sehemu kwamba mimi naona nyinyi nyote ni ndugu zangu kwa dini, si wanasabu, lakini kwa mujibu wa Uislamu nyinyi nyote ni wenzangu. Mimi mkiumwa hapa, nyinyi mna haki, lazima mnisaidie, lazima mnisaidie. Sasa itakuwaje ndugu yangu, ushampa mwanao mtu, ushamuozesha na kuozesha mwanangu kwa idhini yake na kwa idhini yangu alivyoamrisha Allah na kwa mahali kiasi fulani, halafu yake wewe leo unatoka unamwambia mwanao mwanamume au unamwambia mwanao mwanamke amkatae mume. Ndugu zangu, swali hili hatuna amali ya kufanya, hatuna toba sisi mpaka tukaridhiwa na Allah. Hakuna toba yoyote tutafanya mpaka Mwenyezi Mungu akakuridhia. Ni lazima watu warudi nyoyo, wawatafute waliofanya maswali hayo, warekebishe familia, si hivyo nikabu hii itaenea katika jamii. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyosema, ikija balaa haichagui, lakini kula akhera Mwenyezi Mungu ndiye atakayechagua kwamba huyu yeye alikuwa hahusiana na balaa hii na huyu yeye alikuwa hivi, yeye Allah ndiye ataamua. Kwa hivyo mimi na wewe tukumbuke kwamba sisi tulioumbiwa ni kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo alivyosema, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ila kuabudu. Sasa kuabudu sio kuswali tu, la hasha, sio kuswali tu ha? Kuabudu kwanza wewe ujue haki yako wewe binafsi. Umeoa, ujue haki ya mkeo, na mwanamke kubali kuolewa ajue haki ya mumewe. Lakini haya yanatokana kwa wazazi. Ndio Allah akasisitiza, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Sasa hapa kwa unawafarikisha watu, utakuwa subhanallah, utakuwa unawaokoa, unapa balaa, kwa sababu kama hivyo utakuwa naziniana, na huyu mwanamume atakuwa si kama ni yule tu, na mwanamke vile vile itakuwa si kama ni yule tu. Dhambi hizi atabeba nani? Nani atabeba dhambi? Nafikia wao wale. Wewe mzazi ndio uliosababisha. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tujielimisheni hukumu za dini yetu, kwa sababu kila mmoja Allah anasema thumma latusaluna yawma idhin anin na'im. Una macho wewe, haya macho unatumia vipi? Una masikio wewe, unasikiliza nini? Una mdomo unazungumza nini? Una mikono unasema nini? Unakamatia nini? Ikiwa Mola anatuambia siku ya Kiyama kila kiungo kinamtolea ushahidi kiungo mwenzake. Macho yametizama kwa hasada, kwa hasidi, kwa hasada. Macho, viungo vilobaki vitatoa ushahidi kiyama. Nyinyi mlitoa nyinyi, sisi ni mashahidi kwamba macho haya yalimtizama fulani kwa uadui. Tupe sababu. Mola tu maya macho ataulizwa. Na mdomo wako ulioyasema kama hayo ya kufarikisha watu, viungo vilivyobaki vitatoa ushahidi. Mdomo huu ulisema kadha kadha, vinatoa ushahidi. Na mikono ulivyokamata, viungo vilivyobaki vinatoa ushahidi. Ndugu zangu, sisi tutafanya mali gani mpaka tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na pepo ipatikane bila kupata? Tutafanya mali gani ikiwa viungo vyetu vyote vitatutolea ushahidi sisi? Mungu kakupa akili, unaitumia vipi akili yako? Mungu kakupa elimu, unaitumia vipi elimu yako? Mungu kakupa watoto kama hivyo, unakaa nao vipi watoto wako? Na kushaambiwa kila mmoja ni mchunga. Hivi ndio tunachunga hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu wa Kiislamu, lazima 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 kila mtu Muislamu ajue hukumu za dini yake, kwa sababu mzazi kana taratibu zake za kukaa na wale anaokaa nao, kama ni mkewe, kama ni wanawe, kama ni majirani zake, ajue taratibu na hukumu na wajibu wako wewe kwa wale. Haiwezi kuwa kama hivyo mtu alafu akasema Muislamu. La hasha, la, msikubaliani na hilo, sikubaliani na hilo hata siku moja. Muislamu kapangiwa namna ya kuishi na mama yake, Muislamu kapangiwa namna ya kuishi na baba yake. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mtu mwenye kumtukana mama yake au baba yake ni haramu kupata hata harufu ya pepo. Maswahaba wakaulizana wakashangaa, itakuwaje mtu amtukane baba yake au mama yake? Ndiyo, wewe una mwanao atamtukana mzazi wa mwenzake kule, yule kajibu hajajibu sawa sawa kwamba kamtukana nani? Mzazi wake. Mtume kasema hivyo. Hii inaonyesha hekima gani? Heshima, heshima, upendo. Ndivyo tutafanikiwa, na tukiwa hivyo amali zetu ndio zitakubalika. Lakini tukiwa tunaishi hivyo, ikiwa wewe unamtizama mwenzio kwa hikdi, kwa hasada, Allah anasema ya'lamu kha'inatal ayuni wama tukhfi fi suduri. Ndio hukasema lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubdu au tukhfuhu yuhasibukum billah. Hii ni Qur'ani.
Sasa sisi tutafanya maana, subhanallah alazim, la hawla wala quwwata illa billah. Mtu kama huyu hafai kukaa mtaani. Mtu kama huyu atengwe, ataambukiza jamii, kwa sababu Mungu asema almunafiqina walmunafiqati ba'dhum awliya'u ba'dhi ya'muruna bilmunkari. Ina maana waongo waongo. Allah anasema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, Qur'ani inatuambia waongo waongo waongo. Akiswali swala yake anarujizia mwenyewe, kwa sababu tunasema yule mwenye kuwa na khiana kidogo tunamwenzie kidogo tu, basi akiswali swala yake hata kichwa chake hainuki. Hivyo nini, ikiwa maisha yenyewe ndo kama hivi, sisi tutakubali kama mali zetu kweli? Sasa kama mali zetu tunazofanya hapa Mungu hazikubali, tunapata radhi ya Mungu kwa lipi? Ataturidhia Mungu sisi kwa jambo gani ikiwa swala zetu hazikubaliki hapa? Hakuna, kwa sababu swala ni msingi wa dini, yani Uislamu. Baada ya kushasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lazima uswali. Ndivyo tulivyoambiwa, wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. Ina maana kwanza tumjue Allah, vipi anataka tuishi, vipi tufanye, vipi tusifanye, yepi tuyaseme, yepi tusiyaseme. Ina maana ni kumtakasia Allah kwanza, ujue hukumu zake, ujue anayoyapenda Mungu na ujue ambayo yeye hayapendi, halafu ndio ikaja wa aqimu salata. Angalia utaswali vipi wakati Mungu unampinga? Unamswalia nani? Anamswalia jirani yangu pale, maana yeye anaswali na nini za siku zote anaenda msikitini. Sasa swali kwa ajili ya mtu, na tulioambiwa sisi Mungu ndo katuumba na yeye ndo tuliambiwa sisi tumwabudu yeye Mungu. Sasa ikiwa sisi tunaabudu yule anamwabudu yule, maana yule anakuja msikitini kwa sababu unaona haya, yule bwana mwenye haya. Subhanallah, umuonee haya Mwenyezi Mungu ambaye kakutoa ndani ya tumbo la mama yako, na yeye ambaye aliyeweka kule majani ya baba, maji ya baba yako, ukakaa ndani ya tumbo la mami yako muda aliotaka Allah, halafu akakutoa, ndo akasema kwamba Shekhe alizungumza hapa eh? Lakini kama tuna elimu yanakuwa ishapita yale, ndio anapita hivi anaanzia hivi anamalizia hivi. Lakini tukiwa na elimu analolisema Shekhe hapa linakuwa baada ya kutoka huko linakwenda zake linakaa huko. Kama la kuhofu utahofu, kama la kutaraji utataraji. Na hatuwezi kubalika amali zetu mpaka tuna vitu viwili, tuwe na matarajio na tuwe na hofu. Kwa sababu tushaswali, je, kama hatujakubalika sisi tushaandikwa majina yetu mbinguni sisi kwamba hawa ni watu wa motoni hao. Ndivyo vilivyo eh? Kama hatujakubalika, ina maana sisi majina yetu yashaandikwa mbinguni kule katika mlango wa moto, fulani bin fulani hajaswali leo, lakini sisi tunasema kaswali kwa sababu ana haki katika nafsi yake, ana ubakhili, ana choyo, ana hasada, ana kiburi. Ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu zangu wa Kiislamu, tusijiangamize kwa nafsi zetu. Na dhambi hii ndiyo maana wazee na vijana watabaka itaendelea, kwa sababu haya ni madhambi. Haiyumkiniki mtu miaka 80 akamwacha mkewe akaenda akambaka mwanawe mwenye. Wallahi thumma wallahi, haya ni madhambi tunayafanya sisi. Qur'ani inasema vingine, sisi tunajifakhirisha. Aflan kaifadhi juz 30, yule kaifadhi 25. Tunajifakhirisha kwa hayo, tunajifakhirisha kwa majumba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema zamani kwamba akhir zama, miongoni mwa alama zake utawakuta wale pangu pakavu ndio wanajenga, wanashindana kwa kujenga makubwa, majumba makubwa. Hapo kila lililokuwa halijaonekana litaonekana. Ndio zama tulizo nazo leo. Leo anayesoma anasoma kwa kutaka watu wamsifu. Kumbe tulioambiwa sisi tu tumtumikie Mwenyezi Mungu kwa kile tunalofanya. Ukisema Qur'an uwe na hofu, kwa sababu ukiibeua herufi moja ina maana umekufuru, kwa sababu Qur'an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ina maana ukiwa unasoma kwa kuhofu na una yakini kwamba utakufa na utakwenda kuulizwa, halafu ukisoma Qur'an utakuwa mnyenyekevu, utakuwa mtiifu, pale pa kuhofu utahofu, utasema ya Rabbi usijijalie kwa katika kundi hili, kwa sababu ni habari ambazo waliopita Qur'an. Sasa ina maana wale waliofanya wale waliangamizwa kwa yapi? Tusome tujue kundi fulani au umma fulani uliangamizwa kwa hili na hili na hili na hili. Sasa na sisi ili tukaangamizwa ni lazima tujifanane. Sasa kama tujasoma tutajua vipi? Ndio utakuta watu wataoga misikitini, watanyang'anyana wake Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa kweli hotuba yenu leo imeniumiza kidogo, imenipa taathira kidogo. Kwa hivyo unaona, maana hayazungumziki maswali haya. Muislamu haramu kufanya maswali kama haya. Muislamu hatakiwa hata kumtizama mwenzie kwa ubaya, kumsema mwenzie kwa ubaya. Ndio Mwenyezi Mungu akasema ogopeni dhulma, ogopeni dhulma, kwa sababu dhulma ni kiza totoro, kiza kizito sana, na dhuluma si lazima umchukulie mtu chake. Subhanallah. Yaani hata kule kumsema vibaya wewe unakuwa dhalimu. Kumtizama ubaya kwa ubaya vile vile inakuwa dhalimu. Kwa hivyo ina maana ndugu, tukifunga undugu hasa wa ndoa, jitahidieni sana nyinyi wazazi lenu iwe ni kuirekebisha, asijatokea familia hata moja katika sehemu mbili hizi akasababisha yani ndoa hii ikavunjika hii. Huyu hana amali yote atofanya kinakapata radhi hata siku moja, haikubaliki amali yake. Kwa hivyo kama wapo tumeshafanya, wende kwa walimu watafute hukumu, lakini nyinyi vijana mliokuwa hamjafanya itahadharisheni. Ukija ukiona unataka kuoa, kwanza tizama ile familia unataka kwenda kuoa. Wale Uislamu unakataza kupiga ngoma, wale hawapigi ngoma. Uislamu unakataza kulewa, wale hawalewi. Uyajue hayo ndio ende ukakose, kwa kujua kwamba wale ni Waislamu wenzangu, wanajiheshimu, ni wanyonge, lakini na unyonge wao. Na hapa ndio utakuta bora kwenda kuoa kwa wanyonge kuliko kuoa kwa matajiri, kwa sababu si kwamba wasiolewe watu, waolewe, lakini kuna wengine tabia zao chafu. Kwa hivyo ina maana yule anayejua aya moja halifai, basi tulizungumze. Tukikaa mle kwenye maskani tuzungumze, Mungu asema hivi anataka hivi, hataki, Mtume amefanya hivi hivi, hakufanya. Ina mule kwenye maskani tuyazungumze hayo, kwa sababu hapa msikitini ndio msingi. Lakini Mwenyezi Mungu asema yanayozungumzwa msikitini yafikisheni majumba yenu, majumbani mwenu, kwa sababu baba mchunga wa mkewe na wanawe na majirani zake, na mama mchunga wa mumewe na wanawe na majirani zake. Sasa ikiwa wewe nafsi yako ya kushinda unamtukana jirani yako au unamdhalilisha kama hivyo mkweo au mwozi mwezio, halafu unasema Allahu Akbar, la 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 la, hii hata nafsi sio kweli, sio kweli, sio kweli. Kwa sababu kusema Allahu Akbar kwamba Mwenyezi Mungu mkubwa, lakini kesha kuwekea hukumu za kuishi yule mkubwa. Lakini wasema Mungu mkubwa alafu unaishi unavyotaka mwenyewe, ndio Muislamu kweli? Ndugu zangu wa Kiislamu na wazee wangu, hasa ninyi vijana, nyinyi mnapoambiwa maneno mengine mmezee. Na katibu katukumbusha hapa kwamba wanawake wameundwa kwa ubavu. Ina maana hawa usijeona wewe baba mkwe kisha kwambia neno ulikuwa hulipendi tena ukanuna ikawa ndo sababu, au wewe mama mkwe kisha kwambia mkwe ulikuwa hulipendi tena ikawa sababu ukasababisha kuvunja. Stahamili ndugu yangu, stahamili. Inna Allah ma'a sabirina, tuwe na subira, tuwe na subira, tujitahidini sana wanasihi wenzetu humo mitaani, kwa sababu madhambi akija balaa hapa haitopata yeye tu, itatupata tote. Allah tupe kauli thabiti duniani na akhera, hali kadhalika tujalie kheri duniani na akhera, utuishie maradhi ya aina zote ya Rabbi. Ya Rabbi tustiri leo na kesho ya Rabbi. Ya Rabbi tustiri leo na kesho ya Rabbi. Ya Rabbi tustiri leo na kesho. Vile vile nilikuwa nimemchoma ndugu yangu, basi anaambie pale kwamba lile jambo mimi nalo au hivi na hivi, mimi sina tabia ya kumsema mtu, asije kaona haya akaona labda mimi nitakuja siku nyingine hapa niseme kuna mtu fulani. Mimi sina hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia atamsitiri mwenziwe duniani na yeye atastiriwa siku ambayo haina stara. Sasa sisi hatutaki kustiriwa akhera, tunataka. Kwa hivyo tusioneane haya. Ukiniona mimi nimefanya silo niambie, sijaona haya popote niambie, lakini huyo atakuniambia eh. Sija mimi sina ndo maweza leo mbona usiseme wala utakuwa maana uende kwa vile ulivyoona wewe ndivyo vilivyo, utakwenda kuulizwa, je, ilikuwa ni wajibu wako mseme, alikuwa wajibu wako muelimishe? Eh? Ina maana kila unamwona mfanya kosa usimseme, muelimishe, majue. Sasa sema kule. Eh? La aqla man la ilma, hana akili alikuwa hana ilmu, wala dina man la ilma, wala hana dini alikuwa hana ilmu. Wa kullu man la dina la jannata lahu, na kila alikuwa hana dini hapati pepo. Ndivyo maandishi yanavyotuambia hivyo. Ukimwona mtu hajui, hana akili, hana dini, hana ilmu. Sasa mtu jambo alikuwa hanalo, kwa wasomi wengine wanasema huyu huitwa jahil, mjinga. Lakini mjinga hapati pepo, kwa sababu dunia leo Dini, hakuna mji uliokuwa hauna dini, hakuna mji uliokuwa hauna wasomi dunia leo, lakini hatuyafati. Shekhe, tumalizie hapo, naona kwa sababu niliambiwa dakika 10 eh? Lakini ndio ilivyo, maana mimi sijui, mimi siku nyingine kija wala sio naambia tunakuwa dakika 20. Wewe niachie, kwa sababu mimi nazungumza ya Mungu, sijui kwamba na biashara mkobani au la.